Wa Elikunda TV, fanya kubofya kengele upate taarifa zetu kwa wakati wote. Na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetolea ufafanuzi kuhusu Daktari Sospeter Bulugu kushindwa kusoma hotuba yake wakati wa mdahalo wa kisayansi kuhusu Uviko 19 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, tukio ambalo lilitokea Agasti 12 mwaka 2021 na kusambaa katika mitandao ya kijamii. Katika taarifa ya wizara hiyo imesema mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2021 kulikuwa na mdahalo wa wanasayansi kujadili masuala mbalimbali ya Uviko 19 na kutoa elimu kwa wananchi waliokuwa wanafuatilia mdahalo huo. Mgeni rasmi alikuwa Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mkutano huo ulianza majira ya saa 3 asubuhi hadi saa 8:30 mchana bila mapumziko. Jumla kulikuwa na wawasilisha mada 20 ambapo Dr. Sospeter Bulugu alikuwa ni mmoja wapo wa wawasilisha mada akiwa mzungumzaji wa mwisho. Taarifa hiyo inaeleza wakati Dr. Sospeter Bulugu akiongea na kuelezea mada yake alipatwa na hali ya kizunguzungu, hivyo wataalamu kulazimika kumpatia huduma ya kwanza. Uchunguzi ulionyesha kuwa hali hiyo ilitokana na kushuka kwa sukari kwenye damu ambayo kitaalamu inajulikana kama hypoglycemia. Kwenye video fupi iliyokuwa ikizunguka katika mitandao ya kijamii iliyoonyesha tukio hilo, imesikika sauti ya waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima ikihoji iwapo Dr. Bulugu alikuwa amepata chanjo. Baada ya kuthibitika kuwa hajawahi kupata chanjo ya Uviko 19, sauti ya mheshimiwa waziri wa afya ilisikika tena ikisema basi amepatwa na kushuka kwa sukari, hasa ukizingatia tangu kuanza kwa mkutano huo hakukuwa na mapumziko ya chai. Dr. Gwajima alielekeza apewe huduma ya kwanza ikiwemo kinywaji chenye sukari na pipi, ambapo baada ya hapo hali yake ilitengamaa. Wakati huo huo, ilibainika kuwa vyombo vya habari vilikuwa vikichukua tukio hilo, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya kitabibu pale pale mteja anapokuwa anapatiwa huduma kwenye mikono ya kitaalamu huku akiwa hajaridhia huduma hiyo iwe wazi. Hivyo kwa kutumia kiapo cha maadili ya taaluma yake kama daktari, Mheshimiwa Waziri Gwajima aliotaka wanahabari wasichukue tukio hilo. Hata hivyo, imebainika kuwa wapo waliochukua na kuisambaza na matokeo yake zimetumika kupotosha vikihusisha tukio hilo na madhara ya chanjo, jambo ambalo si kweli. Ikumbukwe kuwa kwenye eneo la ukumbi huo hakukuwa na zoezi la uchanjaji. Dr. Sospeter Bulugu hajawahi kuchanjwa chanjo ya Uviko 19 na ndiyo kwanza alikuwa amekuja kupata elimu kuhusu chanjo hiyo. Hivyo taarifa hiyo inasema inawaomba watu wote watakaofanikiwa kukutana na taarifa kuwa Daktari Sospeter Bulugu alipata madhara ya chanjo wazipuuze, kwani ni uzushi kama uzushi mwingine. Aidha, wapuuze madai kuwa waziri wa afya alitaka kuficha jambo kuhusu madhara ya chanjo, kwani kuvitaka vyombo vya habari visichukue tukio hilo, waziri wa afya alikuwa anatekeleza majukumu yake ya maadili kitaaluma pale panapokuwa na mteja anayepokea huduma za afya ambaye hajaridhia kwa hiari yake kwamba huduma hiyo iwe wazi. Katika taarifa ya mganga mkuu wa serikali Dr. Afelo Wedson Sichalwe amesema wizara haijapendezwa na jinsi ambavyo taarifa hizo zimechukuliwa bila ridhaa ya mteja na zilivyotumika kupotosha kwa njia ya kupaka matope au dosari zoezi la chanjo ya Uviko 19 linaloendelea nchini. Taarifa inaeleza kuwa inawahakikishia wananchi wote kuwa zoezi la chanjo hiyo linaendelea vizuri na kuwataka wote wenye mahitaji ya huduma wajitokeze kupokea ili wizara itaendelea kutoa elimu ya afya na ufafanuzi kwa muda wote. Hiyo ni taarifa ambayo ni kutokana na gumzo ya tukio la jana ambapo Daktari Sospeter Bulugu alishindwa kusoma hotuba yake wakati wa mdahalo wa kisayansi kuhusu Uviko 19. Hii ni Elikunda TV na taarifa hii tumeipata hapa live. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.